Tunamtukuza Yesu ambaye ametupa neema tena. Amen. Tulikuwa na tokeo kubwa la ibada Arusha, lakini kwa neema ya Mungu imewezekana, nimefika. Sema amen. Sema amen. Sema tena kwa sauti amen. Ni utukufu kutoka kwa nani? Kwa Bwana mwenyewe. Amen. Jambo la pili, ninamtukuza Mungu sana kwa sababu kuwepo kwangu hapa ni uwepo wake. Sema amen. Niko hapa kwa sababu moja tu, ili uone utendaji wa Mungu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jambo la kwanza unalotakiwa kuzingatia ni utulivu. Hebu sema utulivu. Mungu anahitaji moyo uliojawa na hali ya utulivu. Penye mahangaiko hakuna Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Penye mahangaiko hakuna Mungu. Hakikisha mawimbi yote ya maisha umeyaweka pembeni. Sema amen. Umeyaweka pembeni ili Mungu apate nafasi ya kuganga moyo wako. Haleluya. Wangapi wananielewa nasema nini? Ili Mungu apate nafasi ya kuiganga moyo wako, hakikisha chochote kinachokuhangaisha umeikung'uta na kuiweka nje. Sema amen. Ni tabia ya adui kuleta hali ya mahangaiko ili upishane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu. Kama unamwamini Mungu, mwamini Kristo na shahidi mtumishi wake aliyemtuma, inatosha. Sema amen. Wangapi wananielewa nazungumza kitu gani? So hauna sababu yoyote ya kuendelea kubeba hali ya kufadhaika, hali ya kuhangaika, angali utukufu wa Bwana umefunuliwa kwetu. Amen. Amen. Utukufu wa Mungu hudhihirika kirahisi kwa watu waliotulia. Sema amen. Imani halisi ina hali ya utulivu ndani yake, na utulivu ni ishara ya moyo wa mtu anayemwamini Mungu. Sema amen. Moyo wa mtu anayemwamini Mungu. Moyo wako ukitulia, utamuona Mungu kirahisi, kwa sababu makao makuu ya Mungu ni moyoni mwako. Sema amen. Mwangalie jirani yako, mwambie makao makuu ya Mungu sio kwenye jengo, ni moyoni mwako. Piga Yesu makofi mazuri. Mtu yoyote aliyefungwa na nguvu za giza hana utulivu. Hana utulivu. Sema Yesu nisaidie niishi maisha ya ushindi. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Hana maisha nini? Kwa hiyo ili nyota yako iwasiliane na Mungu, lazima tukatae mbegu yoyote ya adui, tung'oe iliyopandwa usiwe na utulivu. Mambo mazuri yanapatikana kwenye utulivu. Waliofaulu maisha wametafuta utulivu. Sema amen. Sema amina. Iko damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ili sisi tuwe na utulivu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Moja ya kazi iliyoniweka duniani ni kuhakikisha kwamba kilichokuleta duniani, sema amen, kilichokuleta duniani kinatokea na kinaishi. Sema amen. Wangapi wanaelewa nasema nini? Nimesema juzi kwenye kongamano lililopita, hakuna mtu aliyekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya.
Kila mtu alikuja kwa kusudi, na kila mtu kuna kitu alikuja nacho. Na sifanyi kazi ya bahati mbaya, ninafanya kazi ya kupigania kile kilichokuleta kwenye hii dunia. Sema amen. Yesu Kristo amemaliza kazi. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kile alichokifanya Yesu kinatokea kwenye maisha yako. Sema amina. Wangapi wananielewa nasema nini? Hiyo ndio mission kubwa tuliyopewa na Mungu kama The Power Perfection. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kila mtu lazima ajue. Sema amen. Mwangalie jirani yako, mwambie lazima ujue wewe sio mzururaji, na ndio maana uko hapa. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hata kama amekuloga, alikuloga kwa sababu kuna kitu ulicho nacho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwangalie jirani yako, mwambie hata mizimu hayamfuati kopo, yanamfuata mtu mwenye kitu. Yesu Kristo, makofi mazuri. Haleluya. Kwa hiyo usijiache, sema amen. Usifanyaje? Usijiache. Kilichoibiwa kitarudi, lakini lazima uhakikishe ndani yako kuna hali ya utulivu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Biblia iko wazi kwamba ufalme wa Mungu unapatikana kwa mtu. Hebu sema, ufalme wa Mungu utapatikana kupitia mimi katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ufalme wa Mungu unapatikana kupitia mtu. Ndio maana adui anadili na watu, kwa sababu anajua kabisa waliumbwa kuja kumtafsiri Mungu. Pe Yesu makofi mazuri. Uliumbwa kuja kumtafsiri Mungu. Kwa kabla ya kitu chochote, wewe ni mtu wa Mungu. Sema amen. Na anasema yeye ni Mungu wa watu wote wenye, na hakuna kitu kitakachomshinda. Pige Bwana Yesu makofi mazuri. Ni vizuri ukaijua kweli. Sema amen. Ukaijua kweli. Ni rahisi sana kumtetea mtu anayejua kweli. Anayejua? Siku nimejua kwamba sijaja duniani kwa bahati mbaya na ni kwa nini natafutwa. Sema amen. Sema amina. Na kwa nini napigwa vita? Ndio siku nimeamua kutulia. Pe Yesu makofi mazuri. Na wiki hii nitaanza na silaha za adui zilizowekezwa kwenye maisha yako usijitambue. Moja ya mission ya ufalme wa giza ni kuhakikisha kwamba mtu haoni alikuja na nini kwenye hii dunia. Ndio maana Biblia inasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Madhara namba moja ya miungu ni kukufunika usione ubora wako na sababu ya wewe kuja kwenye hii dunia na kile ulichokuja nacho. Piga Yesu makofi kama unanielewa vizuri. Hebu sema, Bwana Yesu nisaidie. Chochote walichokijenga ili nuru niliyokuja nayo isitokee, wiki hii ianguke katika jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Sizungumzi tu kwa sababu kuna kuzungumza, nazungumza kwa sababu nimewashinda. Sema amen. Nimewashinda na nimewaangusha na nimesimama katika zamu yangu ili kusudi la Mungu litimie. Hebu sema, Roho Mtakatifu nisaidie, wiki hii ikawe ni wiki wa muujiza katika jina la Yesu Kristo. Kila silaha ya ufalme wa giza Iliyoasisiwa kwenye misingi ya maisha yangu, nisijitambue mimi ni nani, na kitu nilichokuja nacho kisitokee, wacha ikaanguke katika jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie hiyo ndio habari ya mjini. Hakuna mtu aliyekuja bila kitu. Sema amen. Habari ya wiki hii ni kitu chochote kilichojengwa ili kukufunika usitokee, kianguke chini. Sema Yesu nisaidie. Na kusudi ni utukufu wa Mungu kudhihirika katika maisha yako. Hakuna ibada katika giza. Huwezi kumwabudu Mungu kama uko gizani. Sema Yesu nisaidie. Huwezi kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu kama kuna giza limetanda juu yako. Ukombozi ni lazima, sio hiari. Pe Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Kuokoka ni toba, ni hiari ya kila mtu, lakini ukombozi ni upanga. Ukombozi ni upanga, lazima upanga utembee. Sema amen. Na kama utaendelea kukufuatilia, unawachinjia mbali ili maisha yaendelee. Tutajuana kule mbinguni. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sema Yesu nisaidie. Katika kitu ambacho sinaga muda wa kuzunguka nacho ni kiumbe chochote kinachoitwa mchawi au anayenifuatilia nisitimize kusudi la Mungu, lazima apigwe chini. Sema Bwana Yesu, siko duniani kwa bahati mbaya, nimekuja kutimiza kusudi lako. Neema yako ikawe juu yangu, mapenzi yako yakatimizwe kikamilifu. Bwana Yesu makofi ya kutosha. Haleluya. Wangapi wananielewa vizuri? Kuna uzuri wa neema ya Mungu iliyokirimu damu ya Yesu kuonekana ikitembea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuonekana ikitembea kwenye maisha yako. Nimekataa, niliweka kila kitu pembeni, nikamwambia Mungu, sitasimama kulitangaza jina lako mpaka waanguke wasiotaka nitokee kwenye dunia. Hebu sema Bwana Yesu nisaidie. Hakuna mzigo mkubwa uliowalemea wa Kristo kama kuendelea kumwabudu Mungu angali uko kwenye giza. Asili ya ufalme wa Mungu ni nuru. Asili ya ufalme wa Mungu ni nini? Ni nuru. Kiapo chochote, madhabahu yoyote, namna yoyote ile iliyofanyika ili kuhakikisha kwamba hutokei, lazima isogezwe pembeni. Sema amen. Sema amen. Na katika hili usijitie moyo, fanya maamuzi. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Usijitie moyo. Imani sio kujitia moyo. Imani ni kuwa na uhakika na maisha unayoishi. Sema amen. Sio kufunika mambo. Pe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Imani sio kufunika mambo, sio kutiana moyo. Hebu angalia jirani yako, mwambie prophet hajaja kukutia moyo. Kwa hiyo wale wanaokuja kwa sababu ya kutiwa moyo, hiyo kibarua sijaja kufanya. Sema amen. Hiyo sio kazi yangu, hiyo ni kazi ya wachungaji. Mimi nafyeka. Mimi ninachohitaji ni ukweli. Hebu sema ukweli. Toa sauti, sema ukweli. Haijalishi wewe ni nani, ninachotafuta ni ukweli kukuhusu. Who are you? Sema amen.
Aliyeniita akanipaka mafuta amenihakikishia hakuna mtu maskini. Hakuna mtu B, hakuna mtu aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Sema Bwana Yesu nisaidie. Toa sauti, sema Yesu nisaidie. Pe Yesu makofi mazuri. Ukiona na kueleza A, B, C, D, ujue ninachotaka ni wewe kutambua kweli. Na hiyo kweli itakuweka huru. Hiyo kweli itaendelea kuishi na wewe baada ya kufunguliwa. Sema Bwana Yesu nisaidie kwa utukufu wa ufalme wako. Pe Yesu makofi mazuri. Kinachowaponza walokole, wanapenda kutiwa moyo. Is okay? Kwa sababu Mungu ana vyombo vingi, lakini hiyo sio kazi yangu. Ukiona naongea na wewe, ujue nuru imekuja. Mwangalie jirani yako, mwambie toa ushirikiano hata kama unaona unakufa kesho. Toa ushirikiano kwa sababu hujaja kutiwa moyo, umekuja kugangwa. Hebu sema Bwana Yesu nisaidie. Pe Yesu makofi mazuri. Hakuna daktari bingwa. Hebu sema Yesu ni daktari bingwa. Hakuna daktari bingwa mwenye huruma na mgonjwa. Akikuface anakuambia ukweli. Hivi naongea na watu walio tayari kuvuruga mambo yaende. Sema amen. Hey! Haleluya. Nilipoamka kitandani, kwa sababu amenivuruga we, wakaona itoshi, waniue kabisa. Simba wa Yuda akaingilia kati. Nilipoamka, kitu cha kwanza nilijiuliza swali, kwa nini wananiua? Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa safari yangu. Hauwezi ukalogwa bila sababu. Hauwezi kufuatwa bila, kuna kitu ulicho nacho ambacho kwao ni tishio. Pe Yesu makofi mazuri. Na usijidharau, sema amen. Yesu alikuwa kichanga, lakini alikuwa tishio kwa wafalme. Alikuwa tishio kwa wafalme. Nasema hivi, Yesu akutembelee, na atakapokutembelea wacha kutafuta kutiwa moyo, tafuta solution. Bwana Yesu makofi mazuri. Tafuta solution, achana na chekechea. Mwangalie jirani yako, mwambie ukitaka ukweli wa maisha, ukitaka kumuona Mungu, wachana na chekechea. Unajua kazi ya chekechea ni kuhakikisha kwamba mtoto anaendelea na shule. Kwa hiyo hata akikosea anawekewa tiki. Na ndio walokole walivyo. Yesu amemaliza yote msalabani. Sema katika jina la Yesu, kila silaha iliyowekwa na adui lisitokee, lisiwe mimi, lisijitambue, leo iangushwe katika jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wangapi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ukitaka kushinda silaha za nguvu za giza, epuka kujihurumia. Epuka. Ona hapo amina imepungua. Pe Yesu makofi mazuri. Epuka kujihurumia. Ukitaka kuzishinda silaha za adui, epuka hali ya kujihurumia. Namba 2, kubali kuwajibika. Pe Yesu makofi mazuri. Kubali. Kubali kufanyaje? Hey. Utamjua adui wako. Ukimjua utachukua hatua au utabaki hivyo hivyo? Ha? Mwangalie jirani yako, mwambie utachukua hatua au utabaki. Mungu atajua. Mungu atajua nini tena?
Mungu ameshajua, ndio maana ukajua. Chukua hatua. Wake up! Sema amen. Waliojua ukweli kuna hatua walichukua, ndio maana unaona matokeo. Sema amen. Ndio maana unaona matokeo. Mungu akishadhihirisha kweli, chukua hatua. Bwana Yesu makofi mazuri. Chukua hatua. Usiendelee kumruhusu adui aikontrol maisha yako. Sema amen. Hii dunia tunayoishi haitoshi tu kwamba neema ya Mungu imepita juu yako ukafunguliwa. Sema amen. Mwanzo wa kufunguliwa ndio mwanzo wa vita. Unavyoniona hapa, nina maadui kuliko mtu yoyote. Na maadui zangu ni kwa sababu ya kile nilicho nacho na kile ninachokifanya, na siachi. Kama ni kuongezeka, waongezeke, kwa sababu na ukuu wa Mungu unaongezeka. Sema amen. Mwangalie jirani yako, mwambie ndio maana hutakiwi kujihurumia, kwa sababu hata ukitoka ndio watakuwa wengi sana. Na lazima upigane mpaka mwisho. Pe Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka Mungu akikupa neema ujue pia namna ya kusimama na hiyo neema. Sema amen. Ujue namna ya kusimama na nini? Na hiyo neema. Hakuna mtu aliyekuja mwili. Sema amen. Mwangalie jirani yako, mwambie ukuja kutuonyesha mwili. Kuna kitu ulikuja nacho, na popote ilipowekwa lazima kitoke kije kwako. Pe Bwana Yesu makofi mazuri. Hebu sema, Roho Mtakatifu, nahitaji msaada wako, nahitaji mkono wako juu ya maisha yangu ili niyashinde nisiyoyajua. Pe Bwana Yesu makofi mazuri. Hilo ndilo kusudi lililotuweka duniani. Sema amen. Hilo kusudi lililotuleta duniani. Na mapenzi ya Mungu hutimizwa kwa mtu anayeishi maisha yake halisi. Sema amen. Ukitaka kumfurahia Mungu